Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Ni siku ya pili ya mjadala wa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu taarifa za kamati tatu za kudumu za Bunge. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC kuhusu taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa hesabu zinazokaguliwa za serikali kuu, mashirika ya umma na kaguzi za ufanisi kwa mwaka wa fedha ulioishia Juni 30 mwaka 2021. Kamati nyingine ni kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa kuhusu hesabu za serikali za mitaa zilizokaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha ulioishia Juni 30 mwaka 2021, na kamati nyingine ni kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji na Mitaji ya Umma kuhusu uwekezaji wa mitaji ya umma kwa mwaka wa fedha ulioishia Juni 30 mwaka 2021. Mjadala wa wabunge unaendelea.
Hapa leo tunajadili ripoti ya kamati tatu. Kamati inayosimamia halmashauri zetu, yani laki, kamati ya mitaji ya umma, lakini na kamati ambayo inasimamia mashirika ya umma. Kumekuwa na michango mingi sana ya wabunge. Nikianza kwanza kamati ya kwanza inayosimamia halmashauri zetu nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na tatizo moja. Unakuta waziri mkuu anakuja katika maeneo yetu kukagua miradi. Waziri mkuu ndio anayekuja kugundua kuwa topu za milango zinaufa. Waziri mkuu anakuja kwenye miradi ndio anayegundua kibanda cha milioni 1 na laki 2 kimejengwa kwa milioni 20. Hali serikali ipo kuanzia ngazi ya kitongoji, kijiji, kuja kwenye kata, kuja kwenye wilaya na mkoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napata kigugumizi sana. Kama kweli katiba yetu tulivyoitengeneza tungeisimamia vizuri, kazi ingekuwa ndogo sana. Haya mambo yanayokuja kugundulika na viongozi wa kitaifa wakija katika maeneo yetu, sio kama viongozi walioko kule hawajayasema. Shida yetu iko moja. Hata sisi wanasiasa tunaposema au tunaposhauri, watu wanaona wanasema wanasiasa acha waongee, hakuna utekelezaji wake. Kwa hiyo mimi niiombe serikali kupitia bunge hili, kwa sababu bunge limeumbwa na wanasiasa. Mheshimiwa Rais ni mwanasiasa. Kwa wale ambao wanaona siasa haiwezi kufanya kazi au kushauri, basi wakatafute kazi nyingine ya kufanya. Wananchi wametuleta huku kuja kuwatetea, wametuleta huku kuja kuwasemea. Leo tukienda kule zahanati ya pale kijijini, mwananchi mwenyewe anakuambia mifuko ya simenti ilikuwa inaondoka hapa, unasema watu wanasema wanasiasa wanapiga kelele. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe, sisi wanasiasa ni kweli tuna maneno mengi, lakini kwenye ubadhirifu lazima tuwe wakali. Na ndio maana nimempongeza Mheshimiwa Spika kwa kuongeza muda wa kujadili, wabunge wote waseme nini kilichoko katika maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni kwenye bunge la bajeti nilisema hapa, tumekuwa na tatizo moja. Fedha za serikali zinapokuja kwenye miradi, vitu vinapanda bei, lakini chanzo cha kupandisha bei hatukioni. Leo juzi mmepeleka bilioni 160 kujenga madarasa 8,000. Simenti ilikuwa 20,000 kwenye mikoa ya mbali, lakini baada ya kufika zile fedha siku mbili kabla, simenti imefika mpaka 24,000 mpaka 25,000 baadhi ya maeneo. Tatizo ni nini? Pochi ya mama imetema. Sasa kama pochi ya mama anahangaika kutafuta fedha, alafu na sisi serikali tunajua hakuna kitu kilichosababisha kupandisha bei na tumekaa kimya. Hakuna hata waziri wa viwanda na biashara kwenda kubainisha na kutoa taarifa kama kuna uhaba wa simenti. Mimi niiombe serikali kwenye haya tuwe serious. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikirudi kwenye kamati ya PAC, Tumejadili sana. Ukija kuiangalia ripoti ya CAG imebainisha sana. Na sisi kama bunge tumeiamini taasisi yetu ya CAG kwenda kutuangalizia. Inapotuletea hapa inatuonesha kabisa sehemu fulani kuna mianya. Sisi tusipochukua hatua tunaivunja moyo taasisi ambayo sisi tuliiamini. Na mimi hapa ni shauri jambo moja. Sio kama hawa watu hatuwaoji. Tumekaa hapa tangu mwezi wa 11, wa 10. Tumeita mashirika mbalimbali, tumewaoji. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni aibu sana. Na mimi naomba kama kanuni haziruhusu, hebu tuone haya mashirika yakiitwa kwenye kamati ambayo ni bunge dogo ambayo limeundwa na Mheshimiwa Spika kwa niaba ya bunge zima. Ameagawa mabunge madogo madogo ili kusimamia shughuli za bunge. Hebu sasa kama tunaweza kurusha live humu ndani, hebu na kwenye kamati tuwe tunarusha live waone wataalamu tuliowapeleka kule. Unakuta kabisa mwanasheria mbobezi, msomi, darasa la 7 anamuuliza swali la kitoto anashindwa kujibu. Sasa wakipigwa mara tatu mara nne kwa mikataba feki ya ambayo inatuingiza gharama wananchi kulipa kodi kwa shida, alafu fedha zinakwenda kupotea kirahisi rahisi, alafu mtu anajibu kirahisi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naiomba bunge hili kama kanuni hazipo, kamati zote wanapoitwa, hasa hizi wanaosimamia fedha za umma, CAG akionyesha mianya, basi na vyombo vya habari vyo vinaingia ili inarusha moja kwa moja ili na wananchi waone kama tulioji na wao wamejichanganya vipi. Hii itatusaidia ufanisi mzuri katika maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, asubuhi hapa wabunge wengi wamezungumza kuhusu KADCO. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija kuangalia sinema inayochezwa kule na KADCO ni aibu kubwa. Serikali imenunua hisa, yani imenunua hisa alafu bado ikajipangisha yenyewe. Ina mkataba, imetengeneza mkataba, inamiliki 100% alafu yenyewe tena inaanza tena kujipangisha. Sasa mimi nashindwa kuielewa. Kama mimi nina nyumba ninamiliki 100% alafu tena naanza kujilipa kodi, inaingia akilini kweli? Kamati ililiona hilo, tumewaita KADCO, wanachokisema pale, yani kama watu vile wanaona tu ili acha goma liende kwa sababu halina mwenyewe. Sasa mimi niwaambie, wenyewe ndio sisi kwa niaba ya wananchi. Kama tusiposema, kama tusipotetea, siku ya mwisho tutakuja kuhukumiwa. Jumba hili limepewa heshima kwa niaba ya wananchi milioni 60, na Tabora tumekuwa watatu, tunaongezeka. Kwa hiyo milioni 61 wametuamini sisi 200, 390 na kidogo kwenda kuwatetea. Tunapokuja humu tunaleta maigizo, ngonjera, kuona kama hatuoni, kumbe tunaona. Tutakuja kupata adhabu kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niiombe bunge hili litoe maelekezo. KADCO tumependekeza kwenye kamati irudi chini ya usimamizi wa viwanja vya ndege. Lirudi kwenye usimamizi wa viwanja vya ndege kwa sababu serikali ndio inamiliki hisa 100%. Kama tunamiliki 100% na taasisi ya viwanja vya TAA iko chini ya serikali, kwa hiyo huyu akija haina tija, tutakuwa tumemwongeza mtoto mwingine hata kama alikuwa wa kambo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija kuiangalia KADCO hii tunayoizungumza, yani iliweka mikataba, yani mkataba wake ambao unaisha Julai 23 tarehe 16, yani ilisema hivi, asitokee mtu yeyote, hata yenyewe serikali isijenge uwanja wa ndege wowote zaidi ya kilomita 240 kila upande kutoka KIA. Kwa hiyo kwa maana kwamba Arusha wasijenge uwanja wa ndege, watu wa Manyara wasijenge uwanja wa ndege. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niiombe serikali kupitia hili iweze kurudisha KADCO iwe chini ya simamizi wa TAA.
Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja. Asante na kushukuru sana.